Kwa majina naitwa Jonas Kibahula Masunyiro, mwenyekiti wa kijiji cha Kawawa. Nashukuru sana shirika la Action Aid limekuja hapa Kawawa kijijini kwangu, kitongoji cha Matembe, kunisaidia. Tuliona changamoto ya kitongoji cha Matembe shuleni hapo, kuna shida ya vyoo kwa matumizi ya wanafunzi wetu, ipo shida kubwa sana. Basi tunashukuru sana Action Aid walivyokuja, tulivyowaomba wakaja, tumekubaliana nao vizuri, tunaendelea nao kujenga ujenzi wa vyoo hivyo vyenye matundu 19, wanawake 12 na chumba cha kujistiri wanaume matundu 7. Kwa sasa hivi tumefikia kiwango cha renta kwenye ujenzi huo. Tunashukuru sana sana, Action Aid imetusaidia sana. Kwa mimi mwenyekiti, ninaona kwa matumizi ya vyoo hivi ni vya kisasa zaidi. Kwa matumizi yake ninaona bado ninayo changamoto kubwa sana. Kipengele cha maji kinadai, vyoo vile vinadai maji kwa wingi na ya kunywa wananchi wangu huku maji si salama. Wanafunzi kwa kweli wanateseka sana kwa matumizi ya vyoo hivyo, maji ni haba sana. Basi pamoja na hayo, ninaomba kama kuna uwezekano tuendelee jinsi tulivyopendana hivi, na kipengele cha maji nisaidiwe. Nashukuru sana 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 kama mwenyekiti wa kijiji cha Kawawa, nashukuru sana.
Kilimba, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Matembe. Ni swala hili, mradi huu wa Action Aid kwa kweli ujio wake kwanza umekuwa wa faraja sana kwetu, kwa sababu tumepitia katika kipindi kigumu sana cha shule kuwa bila choo kwa muda mrefu sana. Tangu shule ianzishwe tumekuwa tuna vyoo vya muda mfupi muda mfupi tu. Kwa hiyo matundu 19 ya choo ambayo ni 12 kwa wasichana na matundu 7 kwa wavulana, na yaona yanaenda kuwa msaada kwa wanafunzi, kwa sababu hali ya kukosa choo kwanza imesababisha wanafunzi wengi kuto kuipenda wala kuifurahia shule yetu, kwa sababu mwanafunzi akifikiria kwamba akifika shuleni anajistiri wapi, hiyo inapelekea baadhi ya wanafunzi kuona tu shule ni sehemu mbaya. Kwa hiyo kupitia mradi huu kwa kweli mimi kwanza nimeupokea kwa mikono miwili na kwa furaha kubwa sana, kwa sababu unaenda kutatua hii changamoto iliyodumu takribani miaka 10 katika shule yetu ya msingi Matembe.
Moja ya sehemu ambayo ilikuwa imechukuliwa na hifadhi imetenguliwa ule msemo wao kwa takiwa Matembe iwe hifadhi, lakini wametengua kwa wananchi wataendelea kuishi hapa, na ndio maana huu ukanda wa Matembe ndani ya miaka 4 katika huduma za kijamii zilisitishwa zote. Lakini tunaendelea kuwashukuru Action Aid ambao waligundua kuna shida na uhaba wa vyoo katika shule ya msingi hapa Matembe, na wametusaidia huu mradi karibu wa milioni 28,500,000. Kwa kabisa tunawashukuru, lakini pia na sisi tunajivunia kwa sababu wametusaidia. Wanafunzi wetu walikuwa wangepata magonjwa, maradhi, lakini kwa kupitia wenyewe shirika hili wameweza kutusaidia na wanafunzi watasoma kwa raha na mstarehe. Kwa moja ya sehemu ya mashirika yanasaidia serikali kupushi maendeleo ni pamoja na hili shirika la Action Aid. Lakini pia tunashukuru sana hata serikali ya awamu hii ya Mama Samia, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kabisa imejitahidi kuboresha na kuleta masponsa, aidha kuleta mashirika au wadau wa maendeleo kuja kupushi maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika kata ya Msanga ambapo tulikuwa chini sana katika vyoo na madarasa, bado tuna upungufu umeme, lakini vyote tunaendelea kupambana. Moja sisi kama viongozi ambao tunaendelea kupambana nayo na sisi ni kama kuongeza walimu, lakini pia kuongeza majengo pamoja, ikiwezekana tuje tuwachimbie kisima, kwa sababu hivi vyoo ni vya kisasa. Kwa hiyo tutafanya namna gani jinsi ya kupata huduma ya maji ili vyoo viweze kutumika katika system ya maji. Asante sana.